Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, Mola wetu mtukufu kwa neema zake na fadhila zake, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, fiqhi iliyowepesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min alulama, wateule katika maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tupo na kitabu sala, kitabu kinachozungumzia masala ya sala, na katika mlango wa 15 ambao unaeleza salati aljinazati wa ahkami aljanaiz, kuhusiana na sala ya jinaza, yani sala ya maiti na hukumu za maiti. Na leo biidhnillahi azza wa jalla tunaondokea katika almas'alatu thamina, mas'ala ya 8 ambayo inaeleza dafnul mayiti wa sifatul qabri wama yusannu fihi, yani kuzika maiti na sifa ya lile kaburi, namna linavyotakiwa liwe na yale yanayosuniwa katika kaburi hilo au katika uzikaji huo. Haya ndiyo maudhui ya masala yetu ya leo biidhnillah. Wanasema wanawazuoni rahimahumullahu ta'ala, wayusannu an yu'ammaqa alqabru, yani na inasuniwa kaburi liwe lina kina kirefu. Yu'ammaq, ta'miq, yani liende chini. Wa an yuwassa, na litanuliwe kiasi, kama ambavyo tunavyofanya katika makaburi yetu. Yani isiwe kwamba kaburi ni sehemu ndogo ya kuingizwa mtu. Na hikma yake ni nini? Hikma yake kwamba lialla yumbasha bilhayawanati almuftarisa, kwamba lisije likafukuliwa lile na wanyama hawa ambao wanaweza kuharibu kiwiliwili cha nyama yule, cha maiti yule. Kwa hiyo kaburi liende chini hasa. Wa an yuwassa, na litanuliwe. Wa an yulhada lahu fihi, na lichimbiwe mwana wa ndani ndani yake. Wa an yulhada lahu fihi, na lichimbiwe mwana ndani ndani yake, ndani ya lile kaburi kuwepo na mwana ndani, sawa ambapo ndipo atakapoingizwa yule maiti. Wa huwa, na hiyo allahdi, hiyo lahdi manake nini? Wa huwa an yuhfara fi qa'i alqabri hufratan fi janibihi ila jihati alqibla, yani hii ni ile kuchimbwa katika kile kina cha lile kaburi, yani mwisho pale lilipoishia lile kaburi, kuchimbwa pembezoni mwake, hufratan fi janibi, yani shimo au msingi pembezoni mwake, ila jihati alqibla, ambayo msingi ambao umeelekea upande wa kibla, kama unavyojulikana mwanandani. Fa in ta'adhara al-lahdu fala ba'sa bishaqqi, ikiwa Itakuwa haiwezekani kufanya huo mwanandani, basi hakuna ubaya ile kupasuliwa tu hivi kiasi. Sawa eh? Hakuna ubaya kupasuliwa kiasi. Wa huwa nayo ni an yuhfara lilmayiti fi wasati alqabri, ni ile kuchimbwa kwa maiti katikati ya kaburi. Katikati ya kaburi linachimbwa kama tunavyofanya mara nyingi sisi, ndio tunafanya hii ashaku. Sawa eh? Kwa maana tunapasua pale. Sawa eh? Tunapasua, tunatoa, ndio anaingizwa. Kwa hiyo ikiwa itashindikana kufanya hiyo al-lahd, lahdi mara nyingi inafanywa katika ardhi ambayo ni ngumu, kwa maana lile ni kaburi, alafu kule pembeni sasa kuelekea kibla kuna tobolewa hivi kama sanduku. Sawa eh? Kama sanduku hivi, yani ndo anaingizwa kule, alafu tena lile linafunikwa kaburi na ubao ule unakuja unafunika hivi. Tumeelewana vizuri eh? Na mara nyingi nchi ambazo zina ardhi ngumu kama nchi za Kiarabu, basi ndo mara nyingi huwa wanafanya hiyo lahdi. Sisi tunafanya shak, tunapasua tu kwa sababu ya ardhi yetu. Ukifanya hivyo mara ardhi inakuja chini. Lakini hapa hapa kama itawezekana, kuna maeneo ambayo ni ardhi ya mawe, kama inawezekana kufanya hiyo allahdu, basi si vibaya. Tayari eh? Kwa hiyo anasema lakinna allahda afdal, lakini hiyo lahdi ni bora zaidi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, allahdu lana washaqqu lighairina, lahdi ni yetu sisi na shaqi ni ya wasiokuwa sisi. Lahdi ni yetu sisi na shaqu ni kwa wasiokuwa sisi. Akhrajahu at-Tirmidhi wa hasanahu wa sahahahu al-Albani. Sawa eh? Kwa hiyo hii lakini haimaanishi kwamba hiyo shaqi ndo haifai, labda tusifanya. Hii inaonesha ule ubora tu zaidi, bora kufanya nini kama kuna uwezekano, basi ndiyo tunafanya hivyo. Na kuna athar ambayo ni maarufu, ndio ile kwamba utlubil ilma minal mahdi ila al-lahdi. Sawa, ndio hii lahdi, kwa maana tafuta ilmu kutoka wewe tokea katika lile tandiko la kuzaliwa, anza kutafuta ilmu kutoka pale mpaka kwenye lahdi, mpaka kwenye mwanandani, yani tokea unazaliwa mpaka unakufa wewe tafuta ilmu. Sawa, ndio hiyo utlubil ilma min almahdi ila allahdi, ndio hii lahdi. Tayari eh? Tayib. Anasema wayudau almayitu fi lahdihi ala shiqqihi alaymani mustaqbila alqibla, na atawekwa maiti katika mwanandani wake, ala shiqqihi alayman, akiwa amelalia ubavu wake wa kulia. Atawekwa huku akiwa amelalia ubavu wake wa kulia, mustaqbila alqibla, akiwa ameelekea qibla. Tayari. Wayudhau almayitu fi lahdihi, atawekwa maiti katika mwanandani wake, ala shiqqihi alayman, akiwa amelalia ubavu wake wa kulia, mustaqbila alqibla, akiwa ameelekea qibla. Watusaddu fathatu llahdi billabini wattini, na kutazibwa ule uwazi wa mwanandani kwa matofali na udongo. Sawa, wenzetu wanajenga pale, si ndio kashaingizwa kule? Kwa hiyo ule uwazi unajengewa matofali na udongo, matofali na udongo, panazibwa pale. Thumma yuhalu alaihi turab, kisha anamiminiwa pale mchanga. Sawa.
Lakini sisi tunaweka nini? Ubao ndio wepesi, kwa sababu kujenga ni shughuli kidogo tofauti na kuweka tu ubao na tukafunika. Lakini hikma ni kumstiri yule maiti. Kwa hiyo lengo ni kumsitiri yule maiti. Kwa hiyo alwasailu laha ahkam almaqasid, kama wanavyosema. Hizi njia zote zina hukumu za yale makusudio, zote makusudio yake ni mamoja, kwa maana ni kumstiri yule maiti na kumhifadhi. Wayurfa'u alqabru anil ardi, na litainuliwa lile kaburi kutokana na usawa wa ardhi, qadra shibrin musannaman, kiwango cha shubiri moja. Yani shubiri ndio hii, ukitanua kidole chako cha gumba na kidole chako cha kati, hii ndio shubiri. Kwa hiyo usawa wa ardhi mpaka hapa kaburi linainuliwa, ule udongo ule unainuliwa kiwango hichi. Musannaman, yani likiwa na kama vile umbile la nini, nundu lile, nundu la ng'ombe, sanam au sinam, yani kama nundu hivi, sawa eh? Au sijui tuseme kama tuta tuta litafahamika vizuri Naam, lakuwa kama hivi, ay ala hayati sanam au sinam, kwa umbile lile la nundu, sawa yani linakuja juu hivi. Anasema lithubuti dhalika fi sifati qabri nabii sallallahu alayhi wasallam wa sahibaihi, kwa kuthibiti hayo kuhusiana na sifa ya kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, yani Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Liyu'lam, ili lijulikane, annahu qabrun fala yuhan, kwamba hili ni kaburi lisidharauliwe. Sawa, ili watu wajue kwamba hili ni kaburi na lisidharauliwe. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu kaburi linatakiwa lina heshima, kama vile heshima ya nyumba ya mtu, basi na kaburi nalo lina heshima vile vile. Hakuna mtu atakayekubali katika nyumba yake watu wakaitumia vibaya, au sio? Au wakaja watu wakakaa juu ya paa hatokubali. Sasa ndio hivyo hivyo na maiti naye hakubali kaburi lake kwamba watu waje wafanye shughuli zao, pengine hata shughuli mbaya, waliyadhu billah. Allah tuhifadhi na tunusuru. Na qiyas ndio ile ile, kasru adhmi almayiti ka kasrihi hayya, kuvunja mfupa wa maiti ni kama kuvunja hali ya kuwa yuhai. Lakini pia vile vile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwamba tusiswali kuelekea makaburi na wala tusikae juu yake. La tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha, msiswali mkiwa mmeelekea makaburi, lakini msikae juu ya hayo makaburi. Kwa nini? Kwa sababu ni kudharau yule aliyekuwemo pale. Vipi unamkalia juu ya nyumba yake? Na maana hiyo hiyo basi kukanyaga, kusimama, natakiwa tuchukue tahadhari, tusiwe tuna kanyaga kanyaga makaburi. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu, hususan katika maeneo ya Mwanakwerekwe, ni ngumu usikanyage pahala ambapo hapana kaburi, inakuwa ni ngumu. Lakini pamoja na hivyo tuchukue tahadhari, Tupite zile sehemu ambazo tunahisi hapa hapana kaburi, tupite. Lakini usikusudie hasa tena kukanyaga makaburi, hiyo itakuwa haifai. Wala tukizika tusisimame juu ya makaburi, labda simama pembeni yale makaburi, usisimame hasa ile katikati ya kaburi, si jambo zuri. Wakasema wanazuoni, wala ba'sa biwad'i ahjarin au ghairiha ala atrafihi libayani hududihi wa ma'rifatihi. Anasema na hakuna ubaya kuweka mawe au vitu vinginevyo ala atrafihi, pembezoni mwa lile kaburi, sawa, kama ambavyo tunavyoweka ile nini, miti gani, mironge au nini, mibono tunaweka mle mibono mle pembeni. Kwa hiyo hakuna ubaya ili lije litambulike lile alama zile, tunaweka huku huku huku, ijulikane kwamba hili ni kaburi. Kwa hiyo tunaweza kuweka mawe au hiyo mibono pembeni ili lijulikane ile kaburi, sawa? Na hilo jiwe baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba linaweza likaandikwa ili ibainike kwamba huyu ni fulani. Sababu inawezekana kila mtu kaeka jiwe jiwe jiwe, sawa, ndio jiwe likaandikwa kwa huyu fulani, kaburi la fulani hili, kija tunamuombea dua. Lakini tuseme kwamba tumeweka halikuandikwa, hakuna tatizo, sawa, hakuna tatizo. Na hata kama hukulijua ni kaburi lipi, ukija pale eneo ambalo watu wamezikwa, ukiomba dua zinawafika. Na hata kama hukwenda pale, basi ukiomba dua popote ulipo, dua zinawafika. Lakini kuna ile sunna ya kutembelea makaburi na kwenda kutembelea kaburi la mzee wangu, kulijua liko wapi, basi ni jambo zuri pia, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anajua kaburi la mama yake liko wapi, pamoja na kwamba alifariki yeye mdogo, ana miaka 6 tu, lakini mpaka alipopata utume sallallahu alaihi wasallam anajua kaburi la mama yake liko wapi, na alikwenda na akalizuru, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amuombee maghfira, akamkatalia kwa sababu hakufa ni Muislamu, lakini akamuomba akalitembelee tu kaburi lake. Basi akaenda akalitembelea na akalia na akawaliza wapembezoni mwake, baka wa abka man haulahu, alilia na akawaliza pembezoni mwake kutokana na huruma yake na mapenzi yake kwa mzazi wake. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kujua eneo la kaburi la mzee wako ni jambo jema ambalo utakuwa unakwenda kumtembelea kwa lengo jema la kwenda kumwombea dua, sio kwenda kumuomba yeye, kwenda kumwombea dua. Kwa hiyo tunaweza kuweka alama zile mawe au miti ile, na wengine hupanda mti pengine katikati pale ili kubainika hasa kwamba hili ndo kaburi la mtu fulani, libayani hududihi wa maarifatihi, ili kubainisha mipaka yake lile kaburi na kulitambua. Wakasema wanazuoni, wa yuhramu albinau ala alquburi wa tajsisuha waljulusu alaiha, na wakasema kwamba ni haramu kujengea juu ya makaburi, watajsisuha, na kuyapamba, waljulusu alaiha, na kukaa katika makaburi hayo. Yani kuyajengea kwa maana kama vile kuyajengea vibanda, kuyajengea nyumba, sawa? Kwa nini? Kwa sababu wanasema ile ni dhari'atun ila shirki, ni njia ya kupelekea shirki, kwa sababu pengine kizazi hichi kinajua kwamba huyu fulani alikuwa ni mtu Fulani, lakini pengine vizazi vijavyo na vijavyo watakuja kuona hawa walikuwa watu wakubwa sana, mpaka wamejengewa, wengine hawajajengewa. Kwa hiyo na sisi bana, twendeni tukawaombe. Sawa, eh? Twendeni tukawaombe. Na sheitani ndivyo anavyowazaini watu, kama ambavyo yalivyotokea hayo katika kaumu Nuh alayhi salatu wassalam. Sawa, eh? Kama yalivyotokea hayo kwa wale waja wema ambao ni Waddan wa Suwan wa Yaghuth wa Yauq na Nasr. Watu watano hawa, Waddan, Suwan, Yaghuth, Yauq na Nasr. Haulai rijalun, haulai kanu rijalan salihin, hawa walikuwa ni watu wema. Sasa falamma halaku, walipofariki, auha shaitanu aninsibu ala majalisihim ansaban, kwamba sheitani akawafunulia, kwa maana akawashawishi wale watu kwamba nyinyi kutokana na utukufu wa hawa watu, basi wekeni katika yale maeneo yao vitu ambavyo vitakujulisheni kwamba hivi ni vitu fulani na hapa alikuwa akikaa mcha Mungu fulani, jengeni. Kwa hiyo wakajenga tu vitu kwamba wakipita wanakumbuka, hapa alikuweko Sheikh Wadda, hapa alikuweko Sheikh Suwaa, mcha Mungu huyu. Ikenda mpaka akawashawishi mpaka wakatengeneza sura zao, yani masanamu yao. Sasa hivi hasa ndo tunamkumbuka hasa kwa hili sanamu, tunamkumbuka hasa huyu Sheikh Yaghuth, huyu Sheikh Yauq huyu. Sasa mpaka kizazi kile kilipoondoka kikaja kizazi chengine. Sasa sheitani akawashawishi pale, akawaambia, nyie mnajua wazee wenu walivyokuwa wanafanya? Hatujui. Basi hawa walikuwa ni waja wema, na walikuwa wazee wenu wakipeleka shida zao hapa hazirudi. Kwa hiyo na nyinyi kaeni tu. Watu waambiwe nini tena? Watu sasa wakawa wanapeleka shida zao, wanaomba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza mtu huko anakoelekea. Nuwallihi ma tawalla, naudhu billah, tunamuelekeza huko alikoelekea huko. Kama anahisi kwamba yule ndo anomtatulia shida zake, tunampa kimtihani tu. Kwa hiyo hapo ndo shirki ikaanza. Ilikuwa hakuna shirki duniani, lakini shirki imeanza baada ya kuchupa mipaka katika kuwatukuza waja wema. Tayari? Kwa hiyo ndo maana wanazuoni wakaenda kwamba haitakiwi tuyajengee yale makaburi. Sawa, eh? Haitakiwi tuyajengee yale makaburi, bali kinachowafaa zaidi maiti ni kuwaombea dua. Alafu pia katika haya makaburi ukishajengea, manake ndio ushaizuia ile nafasi ya wakfu, na ile ni wakfu kwa Waislamu wote. Pengine maiti yako tayari ameshatoweka. Je, hawezi kuja kuzikwa mwingine pale? Na wewe tayari ushajenga, ushatia mataizi, ushatia kila kitu. Unaambiwa kwamba hapa sasa hivi hakuna kitu. Sasa kujengea inaweza ikaleta mizozo kwamba sisi hapa bwana ndo hatutoki hapa. Lakini haikuwekwa hivyo. Makaburi haya ya wakfu unazika, unatumia, ukishamaliza shida yako anatumia na mwingine hivyo hivyo, wahakadha, na namna kama hivi. Tayib. Nasema kama yukrahu alkitabatu alaiha, kama ambavyo inachukizwa kuandika juu ya lile kaburi, illa biqadri alhajati lililam, isipokuwa kwa kadri ya haja kwa ajili ya kutambulisha, kama tulivyosema, kwa kadri ya Haja ile kwamba fulani huyu bin fulani tayari, basi tayari. Nasema lihadithi Jabir radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Jabir radhi za Allah ziwe juu yake kwamba naha nabii sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabru, kwamba kupakwa rangi kaburi, yani kupambwa ile kupakwa kama zile tunazosema kama chokaa au gypsum au mfano wa vitu kama hivyo. Wanaitafsiri huku chini kwamba yutla biljis, yani kupakwa ile jis, wa huwa alkilsu au alkajju alladhi tutla bihi albuyut, nayo ndio ile ambayo inayopakwa nyumba hivi ili ing'are, sababu makaburi hayang'arishwi kwa hayo, makaburi yanang'arishwa kwa dua na kuwatolea sadaka wale marehemu na kadhalika. Kwa hiyo amekataza jambo hilo Mtume sallam, wa an yuqada alaihi, na kukaliwa juu yake makaburi kama tulivyotangulia. Ukenda ukakaa pale, kama umeenda mazikoni ukakaa juu ya kaburi, imekatazwa hivyo. Wa an yubna alaihi, na kujengwa juu yake kaburi. Wa an yubna alaihi, na kujengwa juu yake. Zada at-Tirmidhi, amezidisha al-Imamu at-Tirmidhi kwa kusema wa an yuktaba alaiha, na kuandikwa juu yake. Kuandikwa juu yake. Nasema walianna hadha min wasaili shirki wattaalluqi bil adriha, nasema na kwa sababu hii ni katika zile njia za kupelekea kwenye shirki kama tulivyotangulia, wattaalluqi bil adriha, na ile mtu kuambatana na makaburi, ikawa yeye muda wote yuko kwenye makaburi tu, sawa. Sema hadha mimma yaghtaru bihi aljuhalu wa yataallaquna bihi, na haya anasema ni katika yale mambo ambayo hudanganyika wasiojua na huambatana nayo. Wasiojua maskini akishaona pale kwamba kaburi limejengewa na likawekewa milango na mageti, naona hapa ndo pakupeleka shida zangu hapa, sawa. Hayakufanywa haya isipokuwa huyu bwana ana nafasi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sasa ikaja ile ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba hatuwaabudu hawa isipokuwa watusogeze tu kwa Allah kwa ukaribu, tupate ukaribu kwa Allah. Basi ndio maana sisi tunawaomba hawa. Nasema wayuhramu aidan israju alquburi, na inaharamishwa vile vile yani kutia taa katika makaburi, hai idaatuha, yani kuyang'arisha, lima fihi min atashabuhi bilkufari, kwa sababu hayo ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, wa idaatu lmali, na kupoteza mali, wa binau lmasajidi alaiha, na kujenga misikiti juu ya makaburi, wassalatu indaha au ilaiha, na kusali hapo au kusali kuelekea hayo makaburi. Nasema liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, laana Allahu alyahuda wan nasara, Allah amewalaani mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, ambao wamefanya makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Sawa, kwa maana wamefanya kwamba ndo sehemu za kufanya ibada, inakuwa kama vile tunawaabudu wale maiti. Kwa hiyo ni aula kutenganisha maeneo ya makaburi na maeneo ya misikiti, ili isije ikaja ile shubha kwamba sisi tunaswali tunawasalia hawa tunawaabudu hawa, isije ikaja hiyo. Lakini kwa mfano labda katika yale makaburi ya Kwerekwe pale, zile kuta zikatiwa taa mle, haifai? Inafaa au sio? Inafaa, kwa sababu pale hatuja nini makaburi, hatujatia taa makaburi, bali tumeweka ule usalama tu watu wasije wakafanya uhalifu pale, lile sehemu ambayo inaonekana.
Sawa, ni tofauti kwamba labda mtu kaburi la mzee wake pale akaja akalijengea nyumba, akalitia taa mle ndani yake, akapaka gypsum, akapiga tiles. Sawa, hiyo kwa sisi Waislamu haitusaidii. Ya kumsaidia mzee wako, mtolee sadaka, mfanyie mambo ya kheri kwa nia yamfikie, kama vile kumfanyia hija, na kadhalika katika mambo mbalimbali ya khairat. Tumeelewana vizuri eh? Hayo ndiyo atayomfaa zaidi kuliko wewe kumjengea, kuliko hata kumjengea juu ya ile kaburi lake, kwa sababu hayo mara nyingi hufanywa na wasiokuwa Waislamu. Nasema watahrumu ihanatuha bilmashi alaiha, na inaharamishwa pia kuyadhalilisha hayo makaburi, yani kuyadharau, bilmashi alaiha, kwa kutembea juu ya hayo makaburi, yani ukawa unakanyaga kanyaga mle, au watiaha binniali, au kuyakanyaga kwa viatu, au aljulusi alaiha, au kukaa juu yake. Sawa eh? Wa ghairi dhalika, na mengineyo. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, hii ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yajlisa ahadukum ala jamratin, wallahi kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto. La an yajlisa ahadukum ala jamratin, wallahi kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto. Fatuhriqa thiyabahu, likamuunguzia nguo zake kaa hilo. Fatakhlisa ila jildihi, kaa lile likafika mpaka kwenye ngozi yake likaunguze. Sawa, kuna kaa la moto ukaenda kakalikalia likaunguza nguo mpaka likamfikia kwenye ngozi yake. Khairun min an yajlisa ala qabr, ni bora zaidi kwake yeye kuliko kukaa juu ya kaburi. Ni bora zaidi kwake yeye kuliko kukaa juu ya kaburi. Hii tunaoneshwa uzito gani na hatari gani iliyopo juu ya mtu kukaa juu ya kaburi. Kwa hiyo kukaa, kukanyaga, Kwa hiyo yote haya khalis kwa Muislamu. Hadithi hiyo rawahu Muslim. Anasema walinahi sallallahu alayhi wasallam anil wat'i ala alqubur, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kukanyaga makaburi. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kukanyaga makaburi, kama hadithi hiyo alipokea Imam At-Tirmidhi. Wakasema wanazuoni, wayustahabu inda alfaraghi min ad-dafni ad-du'a lilmayit, inapendeza wakati tunapomaliza kuzika kuomba dua kwa ajili ya maiti. Sawa eh? Yustahabu inda alfaraghi min ad-dafni ad-du'a lilmayit, inapendeza wakati wa kumaliza kumzika maiti kumwombea dua yule maiti. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu kana idha faragha min dafni almayit, kwani hakika yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anapomaliza kuzika maiti, waqafa alayhi, husimama pale juu ya maiti yule. Waqala, na akasema, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu. Wasalu lahu tathbita, na muombeeni uthibitifu wa kujibu maswali atakayoulizwa. Ndio ile kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, kwamba anawathibitisha Allah wale walioamini kwa kauli thabit katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, na huko akhira. Na akhira inaanza baada ya kufariki tu.
Wayudhillu Allahu dhalimina, na watawapoteza Allah madhalim. Wayafalu Allahu ma yasha, na Allah anafanya ayatakayo. Kwa hiyo muombeeni msamaha ndugu yenu na muombeeni thabat, fa innahu alana yusal, kwa sababu yeye hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo tutasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabit. Sawa eh? Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli athabit. Tumemwombea msamaha na rehma na thabat katika yale majibu atakayoyajibu, na maswali atakayoulizwa ndio yale matatu: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, ni nani mola wako, dini yako ni ipi, na mtume wako ni yupi? Al-asilatu thalatha au al-usulu thalatha, misingi ile mitatu ambayo mtu atakayoulizwa. Allah atuthibitishe kwa kauli athabit. Kwa hiyo mtu mwema atajibu, atasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah, wa dini alislam, na dini yangu ni Uislam, wa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni yule ambaye aliyefanyia kazi hayo. Lakini mtu muovu, waliyadhu billah, atasema ha ha la adri, kama ilivyokuja kwenye hadithi, atababaika na kusema sijui sijui. Basi hapo adhabu zitaanza, waliyadhu billah. Allah atuhifadhi na atunusuru. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa sahahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa wafaqahu adh-Dhahabi wa hasanahu an-Nawawi wal-Hafidh Ibn Hajar. Kwa hiyo hadithi hiyo haina mushkil wote. Anasema amma qira'atu al-Fatiha au shay'un min al-Qur'ani 'inda al-qabri fa innahu bid'atun. Anasema ama kusoma Fatiha, suratul Fatiha au sehemu katika Qur'ani kaburini, jambo hilo ni jambo la bid'atun munkara. Walivyoona waandishi wa kitabu hichi ni hivyo, lakini baadhi ya wanazuoni wameona kwamba sio bid'a, yani si jambo la uzushi, kwa sababu kuna hadithi imekuja kwamba iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeni maiti zenu Yasin. Ingawa kuna tawili ya kwamba wakati wa hudhur, kwa maana wanapofikiwa na yale mauti, sakaratil mauti, ndio tunatakiwa tusome. Lakini pia hadithi ina ihtimal kwamba kuna uwezekano kwamba baada ya kufa pia asomewe Yasin. Kwa hiyo anasema ni Qur'ani, na kukishakuwa na dalili, hata kama pengine ina udhaifu katika isnadi yake, basi hatuwezi kumwita yule ambaye anayefanya kwamba anafanya kitu cha bid'a, kwa sababu ameshikamana na baadhi ya dalili. Sawa eh? Wallahu a'lam. Kwa hiyo akasema li'annahu lam yaf'alhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam wala sahabatuhu al-kiram, kwa sababu hakuyafanya hayo Mtume sallam wala masahaba zake watukufu. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali yoyote ambayo haina mafundisho yetu, basi hiyo itakuwa ni yenye kurejeshwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo masala ya kumzika maiti na namna ya kaburi linavyotakiwa liwe na yale yanayosuniwa ndani yake biidhnillah azza wa jalla. Naam. Fuatia ni at-ta'ziya, masala ya kwenda kutoa mkono wa pole, hukmuha, hukmu yake, wa kaifiyatuha, na namna yake inavyofanywa. Kwa hiyo hayo yameelezwa kwenye mlango huu au masala hii inshallah, na tuje tuiangalie katika darsa ijayo kwa upana insha Allahu taala. Kwa hiyo kwa leo tufikieni hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Naam, Sheikh.
Lakini swala langu
Naam.
makaburi, kutembelea kwenda kuombea dua ni kuna muda au siku maalum za usafi na kuyasafishia kila baada ya muda gani unatakiwa kusafisha kwa ajili ya hiyo kwamba hili makaburi na thawabu muda gani unatakiwa usafi, na pengine katika hizi siku na pengine kuna siku maalum, pengine imekuwa ni muhimu zaidi, pengine bora zaidi kwa ajili ya
Tayib. Kuhusiana na kwenda kutembelea makaburi, hakuna muda maalum wa kwenda kutembelea makaburi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekukatazeni mimi kutembelea makaburi, ala fazuruha, tambueni kwamba sasa hivi atembeleeni, fa innaha tudhakiru al-akhirah, kwa sababu makaburi yanakumbusha akhira, yanakukumbusha kwamba na wewe ipo siku utafikia katika hali ile, hususan kupitia ile salamu tu unayoitoa pale ukisema assalamu alaikum ahla diyari, amani iwe juu yenu enyi watu wa miji hii, minal mu'minina wal muslimin, miongoni mwa waumini na Waislamu, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi akipenda Allah tutaungana nanyi. Nasalullaha lana walakum ala afya, tunamwomba Allah afya sisi na nyinyi, tunakuombeeni afya. Kwa hiyo kwenda katika makaburi kwanza ni kwa ajili yetu sisi wenyewe kukumbuka kifo, lakini lengo la pili ni hili la kuwaombea dua wale walioko pale, na dua haina muda maalum, muda wote ule basi unakwenda unawaombea. Na kusafisha labda inategemea pia, pengine labda gugu limekuwa kubwa, umeona upunguze. Pengine siku za mvua gugu linaota mara moja, siku za jua linachelewa, sawa. Kwa hiyo inategemea na vile ambavyo utakavyoona kwamba wakati gani nitasafisha kwenye hili kaburi ili lipate kujulikana na kuonekana, sije likafunikwa.
kuinyanyulia udongo kama ya zamani.
Kuinyanyulia udongo ndio hiyo kwamba kuliweka eka sawa, kwamba likajulikana hili ni kaburi, ili kwamba lisije likadharauliwa. Wallahu a'lam. Kwa na mkono kule. Wa alaikum salam wa barakatuh.
Nimeshuhudia video moja ya wanazikwa mahujaji. Nasemaje, kuna video niliona mahujaji wanazikwa wanafariki Maka mahujaji, nikagundua kwamba makaburi yao na tunavyofanya sisi na tofauti kidogo.
Naam.
Sisi kama wanajengea matofali na halafu kuna ufunikaji maalum wa zege, si kama vile ambavyo tunaporomoa magogo. Na katika mtazamo huu labda pengine kuna usahihi zaidi, pengine ikiwezekana siku azikuja uzikaji ule lakini ni siku zaidi.
Tulieleza mwanzoni mwa darsa hapa. Sawa. Tulieleza mwanzoni mwa darsa kuna ashaqu na allahdu. Tukasema hayo yanafanywa katika zile ardhi ngumu. Lakini sisi mara nyingi ardhi zetu laini tunafanya shak, tunapasua tu ile ndio tunaingiza. Sawa, lakini zote hizo zinafaa. Zote zinafaa, inategemea na mazingira gani uliopo. Allahu a'lam. Naam.
Katika mwanzo wa darasa hapo uligusia kuhusu habari ya Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
wakati mamake kaondoka duniani, yeye ni mdogo, lakini baada ya kufikia age fulani alikuwa anakuombea dua maalum, akikuombea dua na kumsalia aliombea dua.
Mtume sallam hakwenda kumwombea dua mama yake kaburini.
bali alikwenda kuzuru tu lile kaburi lake, kwa sababu hakuruhusiwa kumwombea dua tayari. Kwa hiyo alikwenda kulizuru tu lile kaburi. Wallahu a'lam. Tumalize kwako.
Maiti ikishakoshwa wengine wanaombea dua, ikishatiwa kwenye sanda, kwenye janaiz wanaombea dua, wakishazika wanaombea. Kuna kusali kwanza katika mambo ya kusali, alafu wakishasali wengine wanaombea dua tena. Hii watu wamekhtalifiana sana ndio pale au kwa sababu wanaona ile ni dua, hiyo swala ni dua, yeye ndio vibaya kuombea tena dua, maana katika kila action katika kukosha, akimaliza kukoshwa dua, wengine wanaombea dua, kishapitia katika janaiz wanaombea dua, katika swala tumekhtalifiana mpaka watu wamekata koo kwa sababu hii, ndio ukikosa pale anaona ila pale kwa sababu ya
Kiukweli ufahamu unatofautiana. Sawa. Kusema kwamba tukishaswalia maiti tusiombee dua, pengine wapo ambao wanaona hivyo, sababu utasema kwamba hatuoni dalili inayoonyesha kwamba pale tunaombea dua. Lakini wale ambao wanasema kwamba baada ya ndiyo tushasalia, lakini chakula cha maiti ni dua, kwa hiyo kwa nini tusimuombee dua hapa pia? Kwa nini tusimuombee dua? Kwa hiyo wapo ambao wameona kwamba hakuna ubaya katika kuomba dua kwa sababu ni katika ujumla wa dalili, kutegemea ujumla wa dalili. Kwa hiyo fahamu zimetofautiana, lakini sio mambo ya kuleta mizozo kati yetu. Pengine labda msikiti fulani umesema kwamba sisi utaratibu wetu huu haupo hapa, hakuna haja ya kuzozana. Dua yako hata wewe mwenyewe ukiomba itamfikia yule. Tusilazimishe kwamba jambo alafu likaleta mizozo na ikawa si jambo la lazima. Na umekutia kwamba msikiti labda utaratibu wake ni kuomba dua pale, kwamba na wewe usilazimishe kwamba ikawa lazima pasiombwe dua. Sasa hiyo itakuwa inaleta ndio hiyo mizozo. Kwa hiyo cha msingi kwamba kila mmoja kuchunga ule uoni wa mwingine na ufahamu wa mwingine, na hesabu iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Swala la mwisho kabisa. Hivi utakuta kwenye makaburi, katika umezungumzia masuala ya alama zile za kuweka makaburini, lakini unaweza kwenda kwenye kaburi jingine ukaona umeandikwa jina la maiti, jina fulani fulani, mwaka alozaliwa, mwaka alokufa, umeandikwa pale, unaona umeenda umeandikwa. Sasa ile ni katika mafunzo ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tunafanya kwa ajili ya sisi wenyewe na usalama wetu wenyewe, au vipi?
Naam, kama tulivyotangulia kusoma katika kitabu chetu kwamba tuandike kwa kadri ya ile haja ilivyo, kwa kadri ya ule utambulisho. Mfano tukisema kwamba jina lake tayari limeshatosheleza, sawa, tukiandika jina lake tayari limeshamtambulisha. Kwa hiyo tukiweka na tarehe, sijui labda inakuwa inakusudiwa vipi kuwekwa ile tarehe ya kuzaliwa au kufariki, labda pengine tuulize kwamba kuna lengo gani katika hili, pengine ikatolewa sababu ya msingi pesa hatuijui tayari, lakini cha msingi kwamba imetakiwa kwamba tuandike kwa kadri ya haja, kwa maana ya kumjua yule maiti wako kwamba yuko hapa, basi imetosheleza. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi aydina lil birri wat taqwa. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.